بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika kumjibu Bwana Yusuf bin Diwan mwenye sifa za uongo na matusi dhidi ya as-salafiyun, tulimjibu juzi majibu yenye kutosheleza, walillahi alhamdu wal minna. Na tunachomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanafahamu na kumjua bwana huyu kwamba ni nani na anafanya nini. Ni kama nilivyoeleza kwamba Bwana Yusuf bin Diwan ni mtu ambaye anauchafua Uislamu kwa maksudi kabisa, na ye afahamu, anajua kabisa kuwa anauchafua Uislamu kwa vitu anavyovifanya. Kwanza ni mtu anafundisha mambo ya sihri, namna ya kumroga mtu. Kwa ufupi, anafundisha uganga wa kuagua mitandaoni, na hayo kila anaifuatilia na kumfuatilia anafahamu na anayaona haya dhahir shahir kwamba Yusufu Diwani anachokifanya ni hicho. Tulitoa mifano juzi kwamba mtu anazungumza, anawawaidhi watu, wafanyakazi, mabosi, wake kwa waume, kwamba wewe kama mume wako hakupendi mfanyie hivi na hivi, atarudi nyumbani kwa haraka kabisa, au fanya kitu kadhaa wa kadhaa, mke wako atakupenda sana, atafanya hivi. Au wewe kama ni mfanyakazi umefukuzwa na bosi, chukua hiki na hiki, fanya hiki, atakurudisha kazini haraka. Wewe kama unataka ubunge, wewe kama si kadha, yani kila kitu yeye ana ufumbuzi wake. Haya mambo ni mambo ya waganga wa kienyeji, waaguaji. Kwenye Uislamu hayamo anayafanya Yusufu bin Diwan. Kwa hiyo ndio maana juzi tukasema huyu anafundisha mambo ya ushirikina mtandaoni, ni mtu ambaye anafundisha mambo ya kichawi, mambo ya sihri mtandaoni kwa kujificha nyuma ya ushekhe, na hii ni jambo la hatari sana, na sisi ni lazima tumtahadharishe. Na chuki yake kubwa kwetu sisi ni kwa sababu ya yale tunayomweka wazi katika uovu wake. Ndio maana uhasidi na chuki imezidi dhidi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun, na sisi hatutomwacha biidhnillah, maadamu yuko na maslaki hayo tamweka wazi mpaka watu wamjue. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na hasa hawa watu ambao hawajishughulishi na mambo ya kielimu, tahadharini na mtu huyu na mfano wake. Watu hawa wanawapotezea dini yenu, wallahi wa billahi wa tallah. Na mkiwafuata hawa mtakuja kujuta siku ya Kiyama. Mkiwafuata hawa mashekhe wa sampuli hii, mashekhe wenye mrengo kama wa Yusuf bin Diwan, mtakuja kula hasara siku ya Kiyama, na majuto hayatawasaidia chochote. Haya tunayazungumza sisi kwa kumtahadharisha mtu muovu kama huyu, lakini kuna watu bado akili zao zimejifunga, wanaona kwamba hii mambo ya uhasidi kusemana tu. Sasa dini sitaharibika wasiposema watu waovu kama hawa. Mtu kama Yusuf bin Diwan, uovu anaofanya kama huu, bado tumnyamazie aupoteze umma wa Kiislamu, tutakuja kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Sisi tunafanya hivi kwa ajili ya kutaka udhuru kwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda hao wakarudi nyuma wakamwogopa Allah, na sisi hatuacha kumtahadharisha Yusuf bin Diwan. Sasa yeye ana tabia za kujiliwaza, mimi alhamdulillah mkiniita mshirikina na furahi kuliko tena ita sana. Uongo, ni mambo yanamuumiza kwa sababu yanamharibia soko na watu wanazidi kumjua. Alhamdulillah. Na ukitaka kulijua hilo, angalia mwitikio wake au mwitikio wa watu anapokuwa amerusha vipindi vyake hivi. Watu hawampatilizi, bali wengine wanafanya kumtukana kwenye comment na kumwambia maneno makali kwa kile anachokifanya katika uovu. Lakini angalia Ahlus Sunnati wal Jamaa, namna watu wanavyoelewa da'wa hii na wanavyoisupport. Utakuta mtu mwenye maradhi tu mmoja mmoja unatokea atukana, sema maneno ya kikejeli na ufedhuli, lakini kwako huku Watu washakujua. Kwa hiyo ukiweka chochote katika chaneli yako watu washakujua kwamba huyu ni yule, yule al-kadhab ad-dallu al-mudil al-muftari. Alhamdulillah, na hii ni neema kubwa, na tutazidi kukusema wewe mpaka unaacha tabia zako hizi. Sasa huyu bwana, ukitaka kujua kwamba Yusuf bin Diwani si mtu wa elimu, ni mtu afanya maigizo kwenye dini kama tulivyosema juzi. Mimi nilimwambia kwamba wewe hujui lugha ya Kiarabu wala Qur'ani hujui, usilihi kuwa shekhe wewe. Sasa juzi akasema, alipokuwa anajibu, yeye hajibu kwa kubashi, anapita pembeni pembeni, apuliza puliza hivi, ajifanya kana kwamba hajasikiliza audio zetu, lakini azisikiliza. Sasa nikwambieni, hakuna mtu anayeradiwa asisikilize ile radi. Huyu Yusuf Diwani anasikiliza, na ndio maana anakuja anajibu kiuchochoroni uchochoroni. Akazungumza akasema, kwani kujua Kiarabu lazima? Mimi hata nikikosea makosa 1000, kwanza Kiarabu sio lugha yangu. Hebu tumsikilize kwanza.
Bali utaona wanakuja kutaka kudanganya watu. Sema pale pamekosewa lugha, lugha hajui yule. Sasa hii vitu vya namna hii nani anashangaa? Au mtu kukosea katika lugha ambayo si ya kwako ndio ajabu?
Hakuna ajabu.
Kwanza kwa mimi binafsi hata nikosee mara 1000 shekhe, sishangai wala sioni maajabu, kwa sababu hakuna anayepatia kwa 100%.
Hayupo.
Hayupo katika dunia hii. Ingawa wao huwa wanajinasibisha kuwa wanajua sana, maana yake hawakosei wao, wakati ni uongo. Na hata wewe ukiamua kufuatilia utaratibu wao utagundua mengi tu. Ni vile hatuna muda wa kufanya hayo kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Ndio maana hatuna muda kukaa unakagua klipu moja moja baada. Wao hawana kazi. Kazi za kufanya hawana. Kazi yao ni hiyo, ndio inawaingizia mshahara kwa kutafuta makosa makosa ya watu. Kwa hiyo lazima watafanya hivyo. Anapokuambia mtu ya kwamba wale wamekosea pale, lugha haikuwa vile, muulize na pale alipopatia, mbona upasemi? Kwa sababu utaona hayo makosa anayotoa, atatoa katika sentensi 10, atatoa makosa mawili matatu. Je, haya yote 7 ambayo yalopatiwa, mbona hakwambii kwamba bwana hapa kapatia haya yote 7 kapatia, ila akosea 1 2 3? Mbona husemi? Muulizeni huyo mtu wa namna hiyo.
Majibu yetu kwa bwana Yusuf bin Diwani huyu asiyejua sheria ya dini, maana Yusuf Diwani Kiarabu hajui, Qur'ani hajui, kusoma ibara za Kiarabu hajui, akosea kosea. Tofautisheni, kuna kule kukosea mtu akateleza na kuna kule kukosea mtu hajui. Yaani huyu Yusuf bin Diwani sio kwamba anateleza, hajui. Anaweza akasema mfano ashabab, akasema ashabab, na hii ni zaidi ya mara moja kwenye audio hii ambayo ameitoa juzi na jana, akosea kweli kweli, lakini sitompatizia kwenye makosa yake, ngoja nimsamehe mara hii. Lakini nataka niwaambie kwamba sisi kwa nini tumkosoa kosoa huyu bwana, kumuonyesha kwamba wewe si shekhe. Haya mambo si yetu tu kwamba tumeanza leo, tokea zamani wanachuoni hawakubali huu ujinga kukosea kosea ovyo ovyo, hasa kwa mtu anajinasibisha kwamba anazungumzia dini, hataki kukosea kosea ovyo ovyo. Kwa mfano Al-Imam Abdullah Ibn al-Mubarak Al-Marwazi rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri kuhusu watu wanaokosea kosea ovyo ovyo kama Yusufu Diwani. Anasema al-lahnu fil kalam aqbahu min athari al-judari fil wajhi, kukosea kosea katika kuzungumza maneno ya Kiarabu ni jambo baya zaidi kuliko athari za ugonjwa wa mapele mapele katika uso. Mtu anapokosea kosea athari yake ni mbaya kuliko athari ya mtu ambaye alikuwa na makovu makovu usoni. Kuna magonjwa fulani ya mapele yanaweza kumuota mtu usoni, tujale kama tetekuwanga hivi, ugonjwa wa tetekuwanga unaompata mtu katika uso wake, afana Allah wa iyyakum. Sasa mara nyingi ukipona ule unabakisha makovu makovu hivi, mtu anakuwa mbaya mbaya, sura yake mbaya yatisha, mara na matobo matobo. Sasa kukosea kwenye maneno, Waarabu wanazingatia kwamba ni jambo baya kuliko mtu huyu ubaya wake anavyoonekana kwenye uso. Huyu ni al-Imam Ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika al-Imam Ibn Faris rahimahullahu ta'ala naye ana maneno. Sasa huyu ndiye anayemjibu kabisa Yusufu Diwani, kama vile alimuona. Inaonekana kwenye zama zake pia walikuwepo wapuuzi kama Yusufu Diwani. Anasema rahimahullahu ta'ala, waqad kana an-nasu qadiman Yajtanibuna al-lahna fima yaktubunahu au yaqra'unahu ijtinabahum ba'd adh-dhunub, walikuwa watu hapo zamani wanajikinga na kujiweka mbali na kukosea kosea katika yale wanayoyaandika na kuyasoma, kama vile kujiweka mbali kwao na baadhi ya madhambi. Yani wanaogopa kukosea kosea kama wanavyoogopa madhambi. Fa amma al-an, ama sasa hivi, al-Imam Ibn Faris rahimahullah ta'ala anazungumzia zama zake hizo zamani, asema fa amma al-ana faqad tajawazu, ama sasa hivi watu wamechupa mipaka, hata anna al-muhadditha, mpaka imefikia hatua muhaddith, mtu anayehadithia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhadithu fayalhan, anahadithia na anakosea kosea, asoma ovyo ovyo tu kama bwana Yusuf Diwani. Walfaqiha yuallifu fayalhan, na mtu faqih, mtu anaonekana ni faqihi katika umma, anaandika vitabu na anakosea kosea katika uandishi wake. Fa idha nubiha, wanapopewa tambihi kwamba jamaa punguzeni kukosea kosea, Yusufu Diwani mpunguza kukosea kosea, kasome Kiarabu jifunze. Wanapopewa tambihi, qala, wao husema na kujibu, ma nadri mal i'rab, sisi hatujui mambo ya irabu bana, achana na sisi, sio lugha yetu bana, hii si lugha yetu Kiswahili bana. So Yusuf Diwani anavyosema kwamba kwanza mimi sio lugha yangu hii. Sasa wao wakipata tambihi, wao husema na kukimbia kwamba ma nadri mal i'rab, hatujui sisi irabu ni nini. Mambo ya irabu, irabu si nahwu, si sarf, si balagha, pelekeni kwenu huko, sisi Waswahili bana. Nani alikwambia usome Kiarabu? Sasa usome Kiswahili kitupu, siwe kama wale walinganizi wengine wenyewe hawataki kitabu wenyewe. Wakisoma aya wachukua msahafu wa Sheikh Abdullah Al-Farisi rahimahullah ta'ala, watafsiri hivyo hivyo. Wakitaka hadithi na Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme, utafikia hata kutoka Kiarabu, kumbe azungumza Kiswahili. Hataki shida na mtu. Sasa Yusuf Diwani, si ufanye hivyo, mihadhara yako iwe hivyo basi. Lakini wajitia kiherere kusoma Kiarabu ya kukuta haya. Sasa unapopewa tambihi unasema ma adri mal i'rab, sijui nini irabu bana, mimi sio Mwarabu bana, sio lugha yangu hii. Innama nahnu muhaddithuna wa fuqaha, sisi ni watu wa kuhadithia tu, sisi ni watu wa fiqh katika dini. Fahuma yasurrani bima yusau bihi labib, wao hawa jamaa hawa wanafurahia kitu ambacho kinamuudhi na kumchukiza mtu mwenye akili. Yaani mtu mwenye akili akisikia Kiarabu kinavyokosewa tu anakasirika, lakini bwana Yusuf Diwani afurahi. Aliwaona Sheikh Al-Imam Ibn Farisi watu wenye akili ndogo kama Yusuf Diwani wanaokosolewa kwenye Kiarabu, alafu wakaleta nyudhuru za kijinga kwamba sisi sio lugha yetu. Acha ushamba bwana Yusuf bin Diwani, kajifunze Kiarabu ndio uwe shekhe, ndio uje uzungumze mitandaoni, wa ila kaa kimya. Lakini wajitia kiherere, mtu mwenyewe wasema masalafi, wajua kabisa watakutandika, lakini hapo hapo waleta maneno yako ya hovyo, na hapo hapo wakosea kosea kwenye Kiarabu, na sisi tunakuahidi hatutokuacha biidhnillah, muda kwa kuna maslahi ya kujibu. Kwa hiyo bwana Yusuf bin Diwan, acha kujitetea, nenda kajifunze Kiarabu, usilete habari zako kwamba ma nadri mal i'rab, sisi hatujui i'rabu bana, ukawa mtupu kama huyo Hussein bin Diwani, huyo swaiba wako asiyejua hiyo ndo ngumbumbu kabisa, hamna kitu, yafanya kucheka cheka tu hapo, achekesha chekesha tu hapo. Jamaa akizungumza amekosea, amepatia, yeye kucheka tunakufurahi. Mwarithishana upumbavu bana, mwaiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi nyinyi mkifa na hali hii, mnataraji kumweleza nini Allah subhanahu wa ta'ala atakapowauliza namna mnavyowakashifu ahlus sunnati wal jamaa na kuwasema vibaya? Muogopeni Mola wenu Allah jalla wa ala. Kwanza kasomeni dini yenu, acheni ujanja mjini. Hawa wamekuja Dar es Salaam kutafuta pesa, sasa wazitafuta kwa njia ya haramu, ndio shida yao hawa mabwana hawa. Kwa hiyo tahadharini nao, huyu Yusuf bin Diwan na kijana wake ukibaraka wake Hussein bin Diwan, hawa wamekusudia kuuchafua Uislamu, tahadharini nao. Lakini pia Yusuf bin Diwan madai yake ni ya uongo ya kudai kwamba mimi sio Mwarabu. Juzi tu hapa baada ya audio niliyomjibu iliyofuatia alizungumza maneno, akamtafuta mtu mmoja azungumza mitandaoni akijibu kitabu gani sijui huko katika vitabu vyao huko, akawa anasema nitamfundisha huyu alifu kwa ujiti, kwanza hajui mambo ya kielimu, si kadha na kadha. Akaanza kutaja mifano, mfano wanawachuoni wanaposema hauqala, maana yake la haula wala quwwata illa billah.
Si kadha na kadha, akanatoa zile ishara ambazo zinatumia basmala na mfano wa hayo, akawa amkosea, amchakaza kweli kweli yule bwana, kwa sababu eti hana elimu, sio fani zako. Sasa wewe wachukua bakora wampiga huyu, kumbe bakora ya kuchapa wewe. Kuwa na adabu bana wewe Yusuf bin Diwan na ndugu yako huyu, muogopeni Allah jalla wa ala, acheni kuichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama kwa haya mnayafanya katika upumbavu mnaoleta katika dini ya Allah. Acheni kuchezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, rudini katika mstari wa sawasawa, na sisi biidhnillah tutasimama na nyinyi mpaka Allah jalla wa ala atakapotoa pumzi zetu. Hatutowaacha kwa upumbavu mnaofanya katika jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.